Mstari wa 16. Mwanzo 2:16. Alitoa maelekezo juu ya matumizi ya yale matunda na akimwambia asijaribiwe kufanya maamuzi ya upande huo.
Mwanzo 2 na fungu la 16 anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Ya kumi na sita. Kila mti waweza kula.
17.
17.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo maana aliweka katikati matunda ya aina ngapi? Matunda ya aina ngapi? Moja ni matunda ya uzima. Kadiri anavyochagua kuendelea kula matunda hayo, ndivyo maisha yake yatakavyokuwa. Huu unapoitwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ni vizuri ujue ya kwamba haumuongezei hiki ambacho unaweza ukajaribiwa kuelewa. Ameeleza hivi, ukila matunda hayo hautapata mema, lakini unasema matunda ya mema, ila utapata mauti. Kwa hiyo aliweka uzima na nini? Na mauti katikati ya bustani ya Eden. Ndipo kuna uzima na kuna mauti. Huu ndio ulikuwa mtihani kwa hawa wanafunzi wawili, wachague kuishi ama kufa. Hakuna mahala ambako Mungu ataruhusu watu waishi katika maisha ya milele hawajajaribiwa kwanza kufanya maamuzi. Ule mti wa uzima unawapa afya, unawapa uzima, na kuna mti ambao wakiamua kuutumia unawapa mauti. Na Mungu akamwambia, siku utakapokula matunda ya mti huo utafanyaje? Maana yake ni hii, nitakuua. Yale matunda hayakuwa na kitu chochote cha kufisha, ila kitendo cha kukaidi maelekezo yangu, nitakuua. Tusogee mbele kidogo. Nitakuua. Kwa lugha nyingine, ama unaamini, unaniamini mimi na kunitegemea, au utakoma kuniamini na kunitegemea. Siku utakapokoma kuniamini na kunitegemea, nitakuua. Tunao ushahidi wa jambo hilo. Yuda 1 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Yeye anaokoa, analeta uzima, anahifadhi uhai kwa wale tu wanaomtegemea, wanaomwamini. Wakikoma tu kumwamini, wakikoma tu kumtegemea, anawaua. Kwa nini inakuwa hivi? Yuda 3 hadi 5, sababu ni sura moja pekee.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5.
Naam.
Anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba Mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. Ndio. kwamba Hiyo imani wamekabidhiwa watakatifu mara ngapi tu?
Mara moja tu.
Na inahitaji kuishindania.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Wameingia kwa njia gani?
Kwa siri.
Kwa siri.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Waibadilio makafiri,
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Sikiliza mstari wa 5 sasa.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri,
Ingawa kwamba nchi ya wapi? Akisha kuwaokoa wana wa Israeli kutoka nchi ya wapi? Ya Misri. Alifanyaje?
aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Aliwaua wale ambao hawakuamini. Kila ajenda imewekwa kwenye kumtegemea, kwenye kumwamini. Waliokolewa kwa sababu waliamini, wakatoa kafara. Unajua kuangalia huko baadaye ndani ya juma hili, wakachukua damu wakaipaka kwenye miimo ya milango na madirisha. Waliamini ya kwamba hii ahadi, anakuja mzao wa mwanamke atakayewaweka huru kwa kuzivunja nguvu za joka, atamponda kichwa. Fanyeni hivyo basi. Malaika aliyetumwa akapita juu, wakabaki salama. Waliondoka kwa kuamini na walifanyia kazi kuamini kwao. Mbele ya safari wakawa wajanja mno kuliko kumtegemea, na Biblia inasema akawaua jangwani. Mungu ambaye ni Mwokozi anaokoa wanaomwamini, wanaodumu kumwamini na kumtegemea. Siku wakikoma tu kumwamini na kumtegemea, atawaua. Lakini ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 25, walikuwa uchi, hawakuwa na nini?
Hakuona haya.
Hawakuona haya. Sura ya 3, dhambi imeingia, wanasikia sauti, na ni kawaida ya Mungu wao, wanaona haya, wanajifanyia majani ya miti ya mitini ili wafunike uchi wao. Mstari wa 21, Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo 3:21 anasema, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Nani alifanya? Nani alifanya? Akawafanyia mavazi. Matirio gani hiyo alifanya? Ngozi. Akawavika, akawavua mavazi ya mtini, akawavika ngozi ya mnyama. Nini alichofanya? Aliwaambia, naweka uadui, yuko atakaye kuja naye atakufa. Kifo chake kitawapatia ukubali ili mpokelewe tena kwake. Na ishara ndiyo hii, na wavika vazi la ngozi. Mnyama wa kwanza kuchinjwa, nembo ya yeye atakayechinjwa na ngozi yake, ishara ya lile vazi la utukufu lililopotea kwa sababu ya dhambi zao. Akawavisha. Maana yake ni nini? Anawavisha vazi linalotokana Na kifo cha yeye ajaye, ambalo Biblia inasema haki ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya ahadi hiyo atakufa. Vaeni vazi hili mpate ukubali. Mavazi yalikuwa na ajenda moja kubwa kabla ya dhambi. Ajenda yake ni ukubali wa nani? Najua situmii generator hapa, mnaelewa hivyo? Mbona mnagoma kuitikia? Haya, yaani kabisa mna enjoy tu watu wa Bwana, hamtaki kusema hivi. Pastor, utakuja nikuita hapo watangazie kama hawa watu wanaelewa kwa lugha gani, maana wamenikasirikia mapema. Vazi lilikuwa na ajenda moja tu kabla ya nini? Ilikuwa ni ukubali wa nani? Wa Mungu. Walipokula yale matunda wameukana ukubali wa nani? Na ishara ya yale mavazi yakatoweka. Hatua aliyoifanya Adamu na mke wake ni kutafuta njia mbadala ya kukubaliwa na nani? Maana atakuja tu, huwa anatutembelea. Tunawezaje kusimama mbele zake tukiwa hivi tulivyo? Wakashona mitini. Naomba uelewe hivi, mavazi haikuwa kwa ajili ya ulinzi wa mwili, kwa ajili ya kukinga mwili, maana kabla ya dhambi hapakuwepo na joto zaidi ya mwili wao, hapakuwepo na baridi iliyoleta kero, hapakuwepo na wadudu waliowashughulikia. Hali ilikuwa shwari, lakini walikuwa na vazi la Mungu lenye nembo kwao, mnakubaliwa na mimi. Walipokuwa tu wameingia kwenye shida, walichogundua tumekosa ukubali wake. Na hatua ya kwanza wakabuni namna ya kukubaliwa, wakashona majani ya mtini. Baada ya maelezo yote hayo, akawavua yale mavazi, akawaambia hivi, hamtakubaliwa kwa hatua mnazochukua. Ninachukua hatua ya kuwapatia tena ukubali wa kuwavika mavazi ya haki yangu kwa kuuawa kwa yeye aliyewaumba. Na ishara ni hii, alikufa mnyama akachinjwa, na Mungu akawavisha vazi la ngozi. Walipotolewa katika bustani ya Edeni, ndipo wakaambiwa hali ya hewa haitakuwa rafiki kwa sababu ya dhambi zenu, ardhi haitashirikiana nanyi. Ili maisha yaendelee, mtatoa jasho, miiba na michongoma itawazalia, changamoto zitaambatana nanyi. Lakini akasema utakula kwa jasho mpaka urudi mavumbini, maana wewe ni nani? Ni mavumbi, na mavumbini utarudi. Lakini munatoka katika bustani ya Edeni mkiwa na nembo ya kwamba nitawakubali kwa kazi nitakayoifanya. Ninaweka uadui, anakuja mzao mwanamke atakaye ponda kichwa, huyo atawavika, atawapatia tena ukubali, ili muwe wangu hasa kwa kifo chake. Maisha nje ya bustani ya Edeni, na kadri miaka ilivyoenda, kwa sababu ya hali ya hewa imebadilika, ndipo vazi likapata kazi nyingine ya pili ya kuusitiri mwili. Bado yeyote anayevaa nguo kwa hali yoyote ile anakumbushwa iko vazi la haki Ya Yesu, na hilo ndilo litakalotupatia kukubaliwa, tusiwe na aibu mbele zake. Biblia inaeleza inasema, tusipokuwa na hilo vazi la haki yake, wanadamu wataona haya siku ya kuja kwake. Si kwamba hawatakuwa na matirio haya, lakini hawakujua ya kwamba vazi wanaolivaa ni kielelezo cha kile ambacho tunaambiwa lilipotea. Kuna vazi la ngozi walilovishwa la rehema ya Mungu. Dhambi zilipoongezeka, mavazi yakazidi kuhama, badala ya kulenga kukubaliwa na Mungu yakachepuka. Wanadamu wakavaa ili kutafuta ukubali wa wanadamu wenzao. Fashion ya kwanza ya mwanadamu ni ya nguo ya majani ya mti. The first fashion ambayo Mungu aliipiga X akamvika vazi la nini? La ngozi. Kuanzia hapo dhambi ilikoendelea, fashion zimekuja juu ya fashion, na kwa kuwa mtazamo wa mavazi ulikengeuka, watu wakauona namna ya kutafuta ukubali wa wanadamu wenzao. Sasa wanadamu ndio wakaanza kuamlia namna ya kuvaa na kuonekana. Mavazi yakawa chambo cha kupokelewa kwa wanadamu. Ndipo zilikuja bangili, ndipo zilikuja pete, ndipo zilikuja heleni, ndipo ilikuja mikufu, ndipo zilikuja shanga, ndipo kila aina ya fashion. Na ukiangalia leo mavazi hayana tena uhusiano na mwili. Yesu alisema mavazi si zaidi ya mwili. Haleluya! Maana yake ni kwamba mwili ni wa muhimu, ndiyo maana tunauvika nguo. Lakini huwa ninaona kule Arusha wakati wa baridi kali, unaweza hata unaona hapa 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 Iringa, nenda Njombe, nenda Makambako, nenda huko Mbeya, tawanyika, nenda huko Mahenge, sehemu mbalimbali, mwili unalalamika, hali ya hewa ni baridi, lakini vazi linasema hivi, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo mwili unakuwa na shida. Mwili unapofanywa kuwa kifaa cha kuonesha aina ya fashion ili tukubaliwe na watu. Kila aina ya maendeleo ya mwonekano wa nje yameendelea kupata viwango. Watu tunavaa ili tupate mwitikio wa watu wenzetu tunavyoonekana, bila kujua ya kwamba mavazi yanatukumbusha vazi la haki ya Kristo, kukubaliwa na nani? Ndio maana hapa kuna kanuni moja kubwa sana katika kuonekana kwetu, katika kuvaa kwetu. Ajenda ya kwanza inapaswa kuwa Mungu akubalike mbele za Bwana. Na kwa kuwa baadhi ya wanadamu wenzetu wanatafuta kukubaliwa na wanadamu wenzao, basi anaweka kila kitu. Kama Mungu angelikuwa na uwezo wa kuweka kucha za rangi ya bluu, angetuumbia hivyo hivyo tangu siku ile. Maana yeye ndiye master designer. Kama angelitaka Waafrika wawe na nywele kama za Waarabu, angetupatia. Lakini ndiye anayejua kwamba nywele hizo zinahitajika katika bara la Afrika. Ndiye aliyeona uzaliwe na hao wazazi, utokee katika kabila ulikozaliwa, katika kimo na rangi ulio nayo. Ikiwa tutatafuta kukubaliwa na wanadamu, Itatupeleka pabaya. Mwanadamu atajiharibu, atabadili ngozi yake, atabadili nyusi, atabadili kope, atabadili ndimi zake. Kila mahala atapiga rangi kama ukuta wa jumba fulani, kila mahala. Laiti tungelijua ya kwamba Mungu wetu ameshatukubali jinsi tulivyo kwa kafara ya mwanaye, tungeachana naye. Mwambieni mchana wa leo, kila mwanadamu anayetafutwa kuonekana kwa nje ili akubalike, angelijua tu neno moja, Mungu alishatukubali kwa kafara ya Yesu, tusingehangaika na hayo mengine. Lakini leo vijana wanavaa katakei wakubalike na wenzao badala ya haki ya Kristo. Katakei ilipatikana tu kwa kuwa akili ina katakei. Mpasuko unaoleta aibu ulipatikana tu kwa kuwa akili ina mpasuko. Vyovyote vile, habari njema ni hii, kuna vazi la ngozi. Maisha yetu yako hapo na yako hapo milele. Na kwa sababu hiyo Mungu akatangaza, naweka uadui, yuko anayekuja atakufa. Vaa ngozi hii, ishara ya kwamba uhai wa muumbaji wako utakuvika vazi la haki. Ni kwa kumtegemea ama kutomtegemea. Warumi sura ya 11 mstari wa 15 hadi 24. Warumi 11 mstari wa 15 hadi 24.
Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa?
Naam. Aha.
16.
16.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, na matawi nayo kadhalika.
Ndio. Sawa.
Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa,
Mengine yamefanywaje? Yamekatwa.
na wewe mzeituni mwitu uliopandikizwa kati yao,
Na sisi wazeituni mwitu tumepandikizwa tu kati yao.
ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale.
Ndio. Nisijisifu juu ya wale waliokatwa.
Au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukuaye wewe.
Ndio. Kama ni kujisifu, bali
Basi utasema, matawi yale yalikuwa kusudi ili nipandikizwe mimi.
basi tasemaje? Yalikatwa ili kusudi nipandikizwe mimi.
Vyema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao,
Vema ukisema hivyo, kwa sababu walikatwa kwa sababu ya kutokufanyaje?
kuamini kwao.
Hawakuamini.
Na wewe wasimama kwa imani yako.
Na wewe umepandikizwa hapo kwa sababu ya kuamini.
Usijivune, bali uogope.
Usijivune basi, ogopa. Kwa maana mpaka 24
Kwa maana ikiwa Mungu hakuiachia matawi ya asili, wala hata kuachia wewe.
hawezi kukuachia wewe.
Tazama basi wema na ukali wa Mungu, na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka,
Wema na ukali wa Mungu. Wale walioanguka wakakatwa walikutana na ukali.
ukali
Wale waliopandikizwa,
kwa wale walioanguka ukali, bali kwao wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo.
ukidumu katika wema huo, ikiwa sivyo,
Kama sivyo, wewe nawe utakatiliwa mbali.
komea tu hapo. Hapa Paulo anajadili habari ya Wakristo wa mataifa akilinganisha na Wakristo ama Wayahudi. Anaandika anasema, Kwa kutokuamini kwao Wayahudi walifanywaje? Walikatwa. Na wewe kwa kuamini ukakatwa, ukaja ukapandikizwa wapi? Kwenye shina. Usijisifu. Kilichokuleta hapa ni kwa sababu ulipandikizwa kwa kuamini. Kinachowafanya watu wabaki kwenye shina ni kuamini. Shina ndio linalochukua tawi. Siku ukikoma tu kuamini, kuna mambo mawili. Moja, kuna ukali. Mbili, kuna wema. Dunia hii tunaposema Mungu ni mwema, wema wa nani wapendwa? Tunasahau pia anao ukali. Ana vingapi vyote? Ana ukali na ana wema. Alafu akatuambia wale wanaokatwa wamekutana na ukali wa nani? Wale wanaopandikizwa wamekutana na wema wa nani? Na kigezo ni kimoja tu, kuamini au kuto. Lugha ya kupandikizwa sio ya kuchukua mche kama huu ukang'oa na mizizi ukaja ukapandikiza. Ile lugha inayotajwa pale inamaanisha kilimo kinachotumika kwa mfano cha michungwa kule Tanga. Wanaotesha mlimao, wanaotesha, wana michungwa wameotesha. Wanachokifanya, mlimao ukikaa miezi 18 wanaukata ule mlimao, wanaenda wanakata tawi la mchungwa wanaweka juu ya shina la mlimao. Hiyo ndiyo inaitwa, ndio lugha anayotaja Paulo, sio ya kung'oa kama mche wa nyanya, hamishia hapo weke hapa. Anamaanisha hivi, kata huo mlimao, kakate ile tawi la mchungwa, lilete liweke hapa. Ili tawi la mchungwa likae kwenye ule mti wa mlimao, lazima kukatwa. Kuna sehemu ngapi? Mbili. Huu mlimao ukubali kukatwa na ule mchungwa, lile tawi likubali kufanywa nini? Kukatwa. Kwa hiyo kuna kukatwa pande ngapi? Mbili. Akatwe kutoka kule na aje hapa. Lugha anayotaja Paulo, kumbuka amejadili kuanzia Wakorinto na amezungumza pia kwa Warumi, akielezea juu ya Adamu wawili. Adamu wa kwanza wa asili ya udongo, Adamu wa pili anayetoka juu. Na kwa kuwa Adamu wa kwanza baada ya dhambi hana uwezo wa kuleta uhai, anazungumza picha hii, lazima watu wapandikizwe, watoke huko waliko, waje wawekwe kwa Kristo. Kwa nini watu wanafanya grafting? Kwa nini wanafanya hiyo budding hiyo? Anakata hapa na anaweka hapa. Wana sababu kubwa tatu. Moja, wanaangalia uwezo wa kustahimili magonjwa. Sasa ukilinganisha mlimao na mchungwa, mchungwa hauwezi kukabiliana na magonjwa kuliko mlimao. Ndio maana mlimao shina lake linaruhusiwa likanyage ardhi. Sababu ya pili, wanaangalia inayoweza kuvumilia hali ya hewa isiyo rafiki. Mchungwa hauwezi ukilinganishwa na mlimao. Tatu, wanaangalia umri, life span. Wanaangalia mchungwa, wanaangalia na mlimao, wanakuta mlimao unakaa miaka mingi kuliko mchungwa, na kwa sababu hiyo mlimao unazo sifa za kukutana na ardhi na hali ya hewa gumu pamoja na maradhi. Kwa hiyo shina ni mlimao, lakini matawi ni nini? Ni chungwa. Ni kwa sababu hiyo anasema usijivune, sio wewe unayebeba matawi, ni shina ndio linalobeba matawi, na shina linatajwa ni Kristo mwenyewe, na watu wanapandikizwa juu yake kwa kuamini. Adamu, hivi ujue ya kwamba kwa kuwa ulikosa kuamini na kumtegemea, vaa hili vazi, ishara ya kwamba Mungu atakatwa, muumbaji wako atakatwa. Na ndiyo lugha ya Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6, kwa kupigwa kwake mulipona, alichubuliwa tukadhani amepigwa na Mungu. Biblia inasema hivi, alichubuliwa. Lugha inayoonyesha hivi, ili wanadamu wapate sehemu ya kupandikizwa lazima avuje damu. Lakini ndio lugha anayesema malaika Gabrieli kwa Danieli sura ile ya 9, anapoelezea mstari anasema hivi, mwishoni wa majuma hayo Masihi atakatiliwa mbali. Sio kutupwa. Kiswahili kinasema atakatiliwa, lakini lugha inayotajwa ni hivi, atakatwa.
Na alikatwa katikati ya juma la 70 ambayo ni mwaka wa 30 na nusu AD, siku Yesu akiwa msalabani. Hiyo ndio lugha iliyotajwa tangu mwanzo, atachinjwa, atakatwa. Adamu utapandikizwa tu na uzao wako kwa sharti moja, uamini, na kuamini kunahusishwa kukatwa. Yesu atakatwa na watu hawaji juu yake bila kukatwa. Hamna maisha yatakayotoka kwenye shina yaende kwenye tawi bila hili tawi pia kukubali kukatwa, ili waje wapandikizwe hapa, kuwepo na muunganiko na uhai uendelee. Ndio lugha Yesu aliyesema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, pasipo mimi mtafanya mangapi? Mtaweza mangapi? Hakuna kitakachowezekana. Na hiyo ndio tangazo la kwanza, atakayechinjwa ili mpate nafasi ya kupandikizwa. Swali la msingi ni hili: je, tumepandikizwa? Tutakuja kuona mbele ya safari. Je, tumepandikizwa? Mbingu zina uelewa uliochanya, zinatuchukulia kana kwamba tayari tulishakubali gharama ya kupandikizwa juu. Sema kaeni, dumuni kukaa. Zinatuchukulia kama tulishakuja tukakaa. Nini itafuata katika kupata ukubali wa Mungu? Na ndiyo kisa akatangaza, nifanyieni patakatifu nipate kukaa kati yao. Mchana huu wa leo kinachosemwa hapa ni nini? Baada ya anguko la dhambi, kilichotangazwa cha kwanza kabla ya hukumu kwa kosa lao ilikuwa ni mpango wa madhabahu. Adamu na uzao wako mtapokelewa tena kwa uchinjaji utakaofanywa kwake yeye ajaye. Maisha yenu yatarejea tena kwa sababu ya kifo chake ajaye. Atakatwa, ila nanyi mtakatwa tena. Kilichokutana na Adamu katikati ya bustani, katikati ya patakatifu, katikati juu ya madhabahu, uzima na mauti katikati ya bustani ya Edeni. Mwanzo 3 mstari wa 8, jambo la tatu. La kwanza pande wa mashariki, la pili katikati ya bustani ya Eden, la tatu yuwatembea. Mwanzo 3 na mstari wa 8
Anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Yuatembea katikati. Na ndiyo lugha anayosema kwa Kumbukumbu la Torati, maana yuwatembea katikati yenu, asione chochote kichafu, asije akawaacha. Neno hilo halisemi ilikuwa ndiyo siku ya kwanza. Lile neno katika lugha yake inaelezea alikuwa akiwatembelea kila mara. Na ndiyo maana anapoeleza picha hiyo yote, anataka tuweze kuelewa ya kwamba Mungu aliwaweka upande wa mashariki. Lango la kuingilia bustani ya Edeni lilikuwa upande wa mashariki. Kuingilia patakatifu pa kidunia liliwekwa ni upande wa mashariki. Biblia inasema habari zitokazo mashariki zitamsumbua yule mfalme wa kaskazini. Hiyo ni Danieli 11 mstari wa 44. Ni upande wa mashariki.
Mathayo anaeleza ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu ni upande wa mashariki, ni upande wa mashariki. Ufunuo sura ya 16, ndipo watatoka wafalme watakao mawio ya jua, wakati Yufrati inapokaushwa, iwaja na mawingu. Upande wa mashariki aliwekwa Adam, upande wa mashariki wa bustani. Mungu alikuwa anawatembelea, alikuwa anakutana nao, alikuwa anazungumza nao. Safari hii ikawa tofauti kabisa. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, kabla hatujasoma akatembea. Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
wakafumbuliwa wote wawili wako uchi,